Ujue watu kauli hiyo wamekuwa kitafsiri kila mmoja na vile ambavyo anaona kwake yeye ni sahihi, lakini kwa Lissu kusema kwamba Chadema sio mama yangu ama kumwambia labda kiongozi mwingine kwamba Chadema sio mama yako, manake kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya wewe kama wewe ukawa katika nafasi ambayo ya kung'ang'ania jambo. Tunajua mzazi ama mama manake amekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya maisha yetu, hivyo kusema kwamba labda kumwacha mama yako ama kumkataa mama yako ni jambo ambalo haliwezekani. Hivyo kwa kauli ya Lissu kwamba Chadema sio kwamba ni chama ambacho yeye kama yeye kwamba ndo kitamfanya aweze kuishi katika maisha yake yote, kwamba labda hakutokuwa na mabadiliko na muda wote, hata mwenyewe katika nafsi yake ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kukikataa chama na kwenda katika chama kingine. Yani sio kwamba labda ameweza kufunga pingu ya maisha na chama hicho Chadema. Na yote kwa yote tunajua kabisa kwamba ni jambo ambalo ni la kawaida, sema tu kwa sababu kwa vile ambavyo wananchi lakini pia na wale wanachama wa chama Chadema wanaona kabisa kwamba labda pengine kuna utofauti ama pia sio sahihi kwa Lissu kuweza kuzungumza kauli kama ile, lakini mimi naona sio kwamba labda pengine amezungumza kwa ubaya, ila ni swala ambalo nafikiri liko wazi kwamba sio kwamba mtu unaweza kufanya jambo kwa sababu tu ya kung'ang'ania kama mama yako mzazi, ila itapofikia wakati akiamua kufanya maamuzi ya kuondoka, manake ana uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Ila kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.